Yes, tuko na the most expensive msanii kutoka Tanzania. Of course mimi namuita hivyo kwa sababu kwanza ung'aaji wako, kwanza hongera, umependeza sana Ommy.
Mpe 50,000.
Naomba hiyo 50,000 yangu hapo. Hongera sana, umependeza sana Ommy.
Bana, asante sana.
Ya, tuambie penye nyingine ujio wako na msanii ambaye anaenda kutambulishwa. Sisi tunajua unamfahamu, lakini tu kwa sababu huwezi kumtaja kwa kuwa muda bado, unamwona ni msanii wa design gani?
Ukiona mpaka timu kama au lebo kama WCB wameamua kumtambulisha msanii, ina maana ana kitu, umeshanielewa eh? Au labda alishaonekana mahala lakini akaona huyu anahitajika push kubwa, umeelewa? Na ndio maana watu wote tuko hapa, hata nyinyi mko hapa, umeelewa eh? Kwa hiyo ni msanii mwenye kipaji, twende tusikilize, na uhakika kama walivyosema ni issue ya Uswahili, basi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu naamini ni msanii ambaye ataipa nguvu zaidi sanaa ya sisi kama Watanzania, umeshaelewa, kwa aina ya mziki wetu, aidha iwe maana yake nilimsikia Babu Tale anasema kwamba ni msanii ambaye ni multi talented, anaweza kufanya bongo flava, taarabu na singeli na nini. Kwa hiyo hicho ndio hatukutaka hapa kusikia kwamba tunamtambulisha msanii mpya wa mapiano. Yeah.
Sawa, tuambie sasa pengine kwa namna ambavyo wewe unajua, kwa sababu Ommy ni mkimya, hatukuoni ukitype hivi na hivi, lakini tuambie, tunaona wasanii wengi ambao wamesainiwa ndani ya record label ya Wasafi, wengine wametoka kwa minongono ambayo ilikuwa inakuja maugomvi ugomvi na vitu kama hivyo. Huyu sasa unamwambia nini? Kwa sababu mwisho wa siku wewe kama brother, wakati anasainiwa useme chochote kitu kabla ya yeye kutoka, ili huko mbele atakapotoka tuseme neno la Ommy lilikuwa ni hili hapa.
I stay focus kwa sababu miluzi mingi sometimes inaweza ikakufanya unani. Lazima ajiangalie wakati alivyokuwa yeye kama yeye. Alikuwa anapata hata online wawili wa kumoja? Hakuna. Kwa hiyo ina maana biashara yote lazima inahitaji investment. So watu kama wameamua kuweka hela, aheshimu makubaliano. Unajua sometimes kabla huja sign, hiyo ni kwa wasanii wote ambao wengine wanatuangalia hapa wadogo zetu. Pia tafuta mwanasheria nini na nini ya kushauri, afu wewe mwenyewe sio baadaye uanze tena kulalamika na banwa naonewa na nini. Makubaliano pia lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo muhimu aheshimu makubaliano, a stay focus, umeona, ajiangalie kwenye kioo na ajione kwamba yule ndio mtu anayeshindana naye. Umeshaelewa? Yani afocus zaidi kwenye mziki wake na kitu gani na matarajio ya kuwafeed wa Tanzania. Mimi naamini ukifanya kitu kizuri watu watakipokea tu. Kwa hiyo amepata bahati, si wote tupo. Mimi sijai kukutana naye hata mara moja, lakini niko kwa sababu kuna watu na waheshimu ambao wamenialika, imebidi nije. Kwa hiyo hicho lazima pia akijue. Umeshaelewa? Ni kama mtu kwamba umetafutiwa kama mtoto tu, anakuja nyumbani ajui baba ametafuta vipi, anachojua ni haki yake kula. Kwa hiyo lakini unavyokula huko unajua kuja nisome na mimi inabidi nije kuwalisha wengine. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa tu aangalie huyo.
Ommy, tuliweza kuona wewe msanii ambaye tunamjua mpaka sasa hivi ni Nedy Music. Labda huenda Watanzania wanajiuliza kwa nini Ommy hatujamuona akiendelea kuzalisha wasanii, kutoa support kwa wasanii ambao wanakuja wanajitafuta.
Kama unavyojua mimi mwenyewe nilipitia changamoto kidogo, kwa hiyo ikabidi nisimame hivi na hivi, lakini hiyo ndio ndoto yangu kubwa na naweza kuahidi hapa, nimekuwa naongea mara nyingi, lakini unajua kabla hujamchukua msanii lazima pia ujipange. So unaona kama hivi Bwana Nasibu anakuja kumzindua msanii hapa The Dome. Ukiangalia mazingira, maandalizi, kila kitu, unaona kabisa kwamba kuna hela imefanyaje, imetumika. Kwa hiyo na hiyo ndio unampa mtu thamani, unafanya hadi mtu aangalie kwamba kuna kitu gani, nimpe sikio. Kwa kama kikiwa kitu kizuri automatically ndo siku hiyo hiyo inakuwa take off. Umeelewa? Lakini ukitaka kumiliki msanii kwa kutumia ujanja ujanja, inabidi yani na maisha ya msanii pia yatakuwa kidogo ya kustruggle, kwa sababu dunia tuliokuwa nayo sasa hivi na mziki tunaofanyika sasa hivi ni mziki ambao una mambo mengi, lazima uhitaji kuwekeza ndio utaona na vitu vinawezekana. Umeshanielewa? Nyinyi wenyewe hapa itabidi mkitoka kidogo, kwa sababu hii ni kazi, mnakuja ndio mnaripoti, mnapata content, lakini I'm sure mnaweza sema bana, ndugu zetu online, hem tuwape hata nauli, hela hiyo, maandalizi, red carpet, kila kitu kinataka hela. Lakini hata wewe ukitoka hapa unaripoti huku una furaha, kwa sababu unaamini kwamba ni kazi ya huyu msanii, hata mimi nimefaidika kidogo, hata kama shilingi 2,000, you understand? So Hata mimi kwa upande wangu nataka ile right time, nimeshajipanga vizuri financially kwamba sasa namtoa msanii, lazima pia nimtoe kwa ukubwa, umeshanielewa, ili iendane na kipaji chake, umpe value msanii, sio tu nani. Dunia nzima kila msanii anawekewa budget. Wenzetu wana aina zao, wanaweza wasifanye mauzinduzi kama haya, lakini wanawekeza labda huko online kwenye ma platform. Unasikia album za wenzetu, unaweza ukasikia bwana, budget ya album ya Rema imekosti dola
Mzee, habari heshima yako kwanza.
Marhaba.
Hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Labda tuzungumzie hasa leo ni nani katika Swahili Night ya Wasafi. Umejipangaje kuhusiana na msanii huyu wa Wasafi labda?
Kwa sababu raha ya mgeni kukaribishwa vizuri, na Waswahili tuna tabia hizo za kukaribishana vizuri. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kumkaribisha mgeni katika fani au katika namna yoyote itakavyokuwa, lakini nimejipanga kumkaribisha kwa zile ladha ambazo naye atazipenda pia, na sisi najua atatufanyia vitu vizuri.
Una muda mwingi ni legend pia kwenye mziki. Unaona WCB wanazalisha wasanii kila siku baada ya siku. Wewe kwako hii inakupa fundisho gani labda?
Ni kubwa, mimi nimeanza kuzalisha nadhani. Sasa ni vitu vya kawaida, sema uzalishaji wao sasa hivi umekuwa wa kisasa zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tutizame huu uzalishaji wa namna hii, na sisi tunao wengi huko tumewaweka, nadhani tunajulikana. Sisi uzalishaji wetu tofauti kidogo. Sisi tunazalisha kama yani unavyolima mpunga, unapalilia una nini, tofauti na huku. Huku wao kidogo mtu anakwenda anawekwa, halafu wao wanawekeza, yule mtu anafanya mwenyewe. Sisi tunafanya kila kitu, namtungia mpaka nyimbo, si mchezo. Sisi tunatumia nguvu zaidi.
Sawa. Tumeweza kuona kwenye upande wa Bongo Flava sasa hivi wasanii wakileta tuzo hasa kutoka nchi za nje.
Yeah.
Kwa taarabu hii bado hatujaiona hasa tuzo kutoka nchi za nje na vitu kama hivyo.
Tarabu ni mziki ambao ndio uliotambulisha huu mziki Tanzania. Tarabu imepewa tuzo miaka hiyo na hao waimbaji wa hapo na walichukua tuzo. Lakini sasa hivi unajua tatizo la sasa hivi ni kwamba kitu kidogo tu kinanadiwa, na sisi tutaanza kunadi. Tulieni tu. Unajua mziki wa tarabu ladha yake haifi. Utakuja mziki, utakuja mziki, utakuja mziki. Huu mziki yani haufi. Labda tufe sisi, lakini mziki utaendelea kuishi. Kwa hiyo bado ni mziki mama katika mziki. Melody zake zinatumika, ladha zake bado tamu zipo. Ndio maana bado mnatuendelea kutuona ni watu tuko vile vile. Yaani licha kuwa kuna hivi na hivi, nasema hawa wanatakiwa lazima tu wawepo kwa sababu ndio wenye mziki wao. Yeah.
Sawa, samahani kwa hili kidogo. Watu wengi walikuweza kukuona ukienda hija na kuweza kuacha mziki na pia ukarudi tena kwenye mziki. Watu wanakuwa na maneno tofauti sana kwa namna moja namna nyingine. Haiwezekani ukaenda hija kuhiji na vitu kama hivyo afu urudie tena mziki kama unamrudia shetani. Hii huwa inakukata mzee Yusuf.
Hapana, hainikati na naweza kusema sitaki kuizungumzia. Kwa sababu gani? Kwenye kutafuta kuna mengi. Afadhali mimi nimeonekana kenda huku, lakini bado nasema tena, Maka nitakwenda mimi, utakwenda wewe na mwingine, kule tunakwenda kufuta. Kwa hiyo yakizidi tutakwenda tena kufuta. Ndio Mungu anavyotaka tufute. Yeah.
Maneno ya watu wanasema njaa ndio imemrudisha mzee Yusuf kwenye mziki.
Iwe vyovyote waseme. Unajua